Kaniletee maji ya kunywa.
Hivi ni masikio yangu au nimesikia vibaya? Umesemaje?
Nimesema kaniletee maji ya kunywa. Kipi hujaelewa?
We katoto wewe, usitake kunipanda kichwani. Yaani unaniagiza mimi nikakuletea maji ya kunywa, we kama nani humu ndani?
Mi kama bosi wako.
Nini?
Ning'inia juu ya mti ukitaka jinyonge. Unaenda kunichukulia maji au hauendi?
Mm. Basi siendi, alafu tuone unanifanya nini.
Ah, kumbe jeuri. Anko! Anko!
Ah, basi naenda kukuletea.
Fanya haraka. Mbona umeniletea kwenye jagi kubwa kama hili? Kwani ndani hamna glasi?
Sasa si nimekuletea mengi ili kusudi usinisumbue tena au?
Nenda kanichukulia kwenye glasi.
Shika.
Ah, toka. Nasubiri nini? Toka!
Mbona unaniangalia hivyo? Shida nini?
Shida ipo tena kubwa tu, maana mwenzangu siku hizi sikuelewi. Toka uondoke wala sumu ndani, uko biza na mambo yako. Mwenzangu unaingia na kutoka, hutaki hata tukae tuzungumze.
Kinachonifanya mimi niwe busy ni kazi, hakuna kitu kingine.
Baba Olas, mimi nakujua vizuri sana. Ukiwa na lako moyoni huwa unakuwa kama hivyo, visilani kibao, au kuondoka kwa Olas ndio kumekufanya uwe hivyo.
Siku nyingine ukiwa unazungumza na mimi usimtaje huyo mtu.
Nataka nikae hapo, nenda kakae pale.
Hivyo Dena, leo umeamka na mimi si ndio? Alafu hiyo ni adabu ya wapi? Yaani umnyanyue mtu mzima akupishe wewe ukae. Umefundishwa kwenu wewe?
Kwetu wapi wakati hapa ndo kwetu?
Toka lini hapa pakawa kwenu? Na wakati wewe mwenyewe hapa unaishi kwa msaada wa kaka Max. Muda wowote ule unafukuzwa.
Sikia wewe, utanipisha ama unipishi?
Sikupishi.
Nipishe!
Sitaki.
Nani amekwambia ubadilishe hiyo channel?
Unaangalia wazungu wakati haujui Kiingereza. Hapo wenyewe sidhani kama umesoma.
Unasemaje?
Sirudi mara mbili mbili.
Nini kinaendelea hapa? Sinawauliza nyie.
Datisha hataki mimi nishike remote.
Huo ndio upuuzi unaofanya mnapiga makelele yote haya?
Sio mimi madam, ni Odena.
Ole wenu siku nikute mtu kashika hii remote anawasha TV. Mtajua mimi ni nani. Tokeni hapa.
Yani nahisi dunia imebadilisha mwelekeo.
Nendeni nje.
Odena, Odena, nihurumie dunia, napata tabu. Odena.
Mbona mpaka muda huu hujapika chakula? Una maana gani? Au wote humu ndani tumefunga leo? Kwa hiyo mimi naongea na wewe unanikalia kimya. Hivi unajua ni nguvu kiasi gani ninayoitumia kuzungumza na wewe hapa?
Mtoto wako hajaacha hela ya chakula na kwenye friji hamna kitu chochote kile. So usizani kama kutapikwa chakula.
Hajaacha hela ya kula? Kwa nini ameondoka bila kuacha hela? Anategemea sisi tutakula nini?
Hayo maswali yako nadhani ungeenda kumuuliza mhusika mwenyewe, kwa sababu mimi sina majibu yake.
Lakini kwani wewe hauna hela yoyote ile?
Sina.
Baba Olas, kuna jambo nataka nizungumze na wewe.
Haya, nakusikiliza.
Yule mfanyakazi wa duka la Kariakoo amepata matatizo, mamake anaumwa. Hivyo ameomba likizo, anataka kwenda kumuuguza mamake. Kwa hiyo inabidi tumtafute mfanyakazi mwingine kwa muda.
Oh, sawa. Hilo utalifanyia kazi wewe mwenyewe, maana mimi kesho nasafiri.
Unaondoka na kwenda wapi?
Naelekea Mbeya, nataka nikafanye ukaguzi kwenye mashamba yetu, maana wamenipigia simu wamesema wamemaliza kulima.
Sawa. Kwa hiyo nikuandalie nguo zako za kuondoka nazo.
Haina haja, nitakazozivaa ndio hizo hizo zitanitosha, kwa sababu siendi kukaa siku nyingi sana.
Sawa.
Nimekusubirisha sana au?
Hapana, nimefika sio muda hapa na boda. Ndio nilikuwa nataka nikupigie.
Lakini mimi nilidhani utafika moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa umepasahau.
Yeah, maana nilikuja nikiwa mdogo sana, kwa hiyo sikumbuki chochote.
Hata hivyo hakijaharibika kitu. Kutokea hapa hadi nyumbani hakuna umbali mrefu sana. Kwa hiyo umefika. Nipe begi nikusaidie. Twende.
Mama, mbona unanipiga kibao? Kwani kuna kosa lolote ambalo nimelifanya?
Hujui kosa ulilolifanya, si ndio?
Laiti ningekuwa najua, sidhani kama ningekuuliza mama.
Humu ndani hamna chakula chochote kile, na asubuhi umeondoka hujaacha hela yoyote. Unategemea mimi nikale wapi? Au lengo lako ni kutuua? Sasa basi, kama mimi ni mamako mzazi niliyekuzaa na nimekuweka tumboni mwangu miezi 9, naomba unyanyue hiyo miguu yako uende ukanifuatie chakula. Niko ndani nakusubiri.
Ode. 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 Ode.
Abe.
Anti yangu huyo. Leo nimekuletea zawadi. Najua unapenda sana juisi. Hii ni kwa ajili yako. Unywe yote peke yako na sitaki umpe mtu. Aya, shika.
Lakini anti, nishakunywa chai.
Najua kama umekunywa chai, lakini hii nimekuletea kama kiburudisho tu. Kunywa hata kidogo basi, anti yako nifurahi.
Anti, tumbo limejaa, kwa hiyo nitakunywa baadaye.
Kwa hiyo mimi nimemaliza nguvu zangu kwenda kukutafutia wewe zawadi, halafu unaikataa. Kwa hiyo unaniambia kama vikalio vyako, si ndio? Haya, kunywa hiyo juisi. Nimesema kunywa.
Naona umeamkia usafi.
Ndiyo, ni desturi yangu asubuhi kufanya usafi. Si unajua mimi mtoto wa kike.
Na hiyo ndiyo sifa kuu ya mwanamke. Basi mimi nipo ndani.
Oh, sawa. Lakini nimeamka sijamuona Dalehe. Kwani amewahi wapi?
Kwani hajakuaga?
Hapana, hajaniaga.
Dada amepata safari ya ghafla. Ameenda huko kusimamia biashara zake. Na hapo unavyoniona nimetoka kumsindikiza. Ila nadhani hatochukua muda mrefu sana kurudi.
Ah, okay.
Ni kwa nini jana ulifanya vile?
Kwani mimi jana nimefanya nini? Mbona sikuelewi?
Unajizima data, si ndio? Ni kwa nini jana toka asubuhi mpaka jioni haujapika kitu chochote kile? Ulitaka mama akale wapi?
Sasa ningepika nini na wakati humu ndani hakuna kitu chochote kile?
Kwa hiyo wewe ulishindwa hata kujiongeza. Yaani ulishindwa kwenda kununua chochote kile upike.
Hiyo hela uliniachia? Hivi Jackson, ni kwa nini kila siku unakuja na drama mpya? Kusema kweli mimi nimechoka na mambo ya humu ndani.
Umechoka. Umechoka, si ndio?
Katikati ya kelele za maisha na dhoruba, wewe ni utulivu unaonirudisha pumzi. Tabasamu lako hufuta maumivu kama mvua laini juu ya ardhi iliyokauka. Nikianguka uninua bila lawama, unanionyesha thamani ya kupendwa. Kwa wewe nimejifunza kuamini tena.